Kutoka Aliou Dieng amemkataa mtu, mali anayo, cheza na Ali Maâloul, ameamua kuipiga ndefu kwake Magdi Afsha, ingia sasa Mohamed Hani Goma amempindua mtu vizuri, cheza ndefu kwake Posi Tau, lakini amekataa Asenzola Kiaku, mali imetoka nje na itakuwa kona kwao Al Ahly.
Ukiangalia Al Ahly sasa wanakuja kwa kutumia mipira mirefu, ilipigwa pasi ndefu, lakini height ama ule kimo cha Arsene Zola Kiaku inakuwa ni faida kwao. Al Ahly wanatumia mipira ya juu kwa sababu ingizo la Mohamed Sherif pamoja na Ahmed Abdelkader kuweza kutumia mipira ya vichwa, na ni moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli. Wydad wanahitaji kuwa bora ili kuweza kuzuia.
Haya, mpira wa kona umechongwa ndani na Ali Maâloul katika nafasi, cheza!
Afrika haijawahi kukamilika bila Al Ahly. Ligi ya mabingwa haijawahi kuwa ligi ya mabingwa bila Al Ahly. This is what they do. Hiki ndicho huwa wanafanya mara zote. Hawaelewi Wydad Athletic Club. Arsene Zola Kiaku anawaambia bado game haijaisha. Tazama, Ali Maâloul alicheza ndani, Abdul Monem akaitandika vyema kabisa. What a header! Alikutana na mali akaiwekeza na ikaenda vile ambavyo alielekeza, mali imetumbukia 1-1.
Kichwa kizuri sana, kona nzuri sana, Ali Maâloul anafunga bao zuri, Abdul Munem, kichwa ambacho Elmot asingeweza kufika. Sasa hii unaweza kusema koko nde ibosa eza koko mate, kutangulia si kufika. Wanaonyesha kwamba sisi ni bora, na hapa utasema anything is possible in football but not all are probable. Hii ni kwamba faida ya mpira, unaweza kuwa bingwa, kila kitu kinawezekana kwenye mpira, kila kitu kinawezekana, lakini inaweza ikawa ni bahati. Na hapa Red Devils wanaonyesha kwamba wao ni perfect. Red Devils are utopia, perfect, correct. Hawa ndio wababe, hawa ndio wabingwa.